Upatikanaji wa elimu ya masafa ni njia mojawapo itakayosaidia kufuata sheria, kanuni na taratibu za mawasiliano nchini. Akizungumza mara baada ya mafunzo ya mawasiliano ya masafa kwa watendaji wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amour Hamil Bakari amesema ni vyema taasisi zinazofanya shughuli za mawasiliano kuhakikisha zinatafuta utaratibu na misingi ambayo imewekwa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Katika mazungumzo yetu huko nyuma na wenzetu wa TCRA tukaja tukagundua kwamba kuna changamoto kubwa ya ufahamu wa swala zima la matumizi ya masafa. Matumizi ya masafa ambayo yanatumika katika swala zima la mawasiliano. Kwa upande mmoja kuna mawasiliano ya simu pamoja na mawasiliano ya teknolojia ya habari. Ikiwa wao kama ndio wasimamizi, tukaona ipo haja uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kupata taaluma ambayo inahusiana na masuala ya masafa, taratibu zake, sheria zake, kanuni na mambo ambayo yanafanana na hayo.
Naye mkuu wa ofisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Zanzibar Esuvati Masinga amesema kuwa kutokana na umuhimu wa mawasiliano, TCRA imeamua kutoa mafunzo kwa watendaji wa Wizara ya Mawasiliano Zanzibar ili waongeze uweledi katika utendaji wa kazi zao kwa njia inayofaa.
Leo tumekutana hapa Golden Tulip kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kuhusu masafa kwa ajili ya wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mamlaka ya Mawasiliano ina rasilimali tatu ambazo ni tunasema kwamba ni rasilimali adimu au scarce resources. Tuna rasilimali ambazo ni masafa, tuna rasilimali ambayo ni kikoa pamoja na rasilimali namba. Sasa hii rasilimali masafa tumeona hii elimu ni vizuri sasa ikapatikana kwa wizara, kwa sababu waliomba pia tuwapatie elimu hiyo, na ukizingatia kwamba wizara ya uchukuzi, hii Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inasimamia sekta ya mawasiliano, na mambo ya mawasiliano ni mambo ya muungano. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri management ikajua sasa masafa ni nini, hiyo masafa inapatikanaje, ili kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta uchumi wa bluu katika Zanzibar yetu.
Akitoa maelezo kuhusu mawasiliano, Mhandisi Victor Kweka amesema Mamlaka ya Mawasiliano katika kutimiza jukumu lake inashughulika na kufuatilia ukuaji wa mawasiliano ili kuhakikisha huduma zinapatikana vizuri kwa njia sahihi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika kutimiza jukumu lake, tunashughulika na kufuatilia ukuaji wa sekta ya mawasiliano, na kama ambavyo itakuwa inafahamika kwamba ukuaji wa sekta ya mawasiliano, hasa hasa mawasiliano ya simu, utangazaji, rasilimali masafa imekuwa ni nyenzo muhimu kuwezesha sekta hii za mawasiliano kuweza kukua. Kwenye upande wa simu tumeshuhudia mabadiliko ya teknolojia tangia mwanzo kabisa zilipoanza simu za mkononi za analojia tulikuwa tunaziita 1G, baadaye zikaja simu za dijitali 2G, 3G, 4G, na tunapoelekea na sisi kama ambavyo tumeona kwenye nchi zingine tutaona teknolojia ya 5G ikianza kufanya kazi hapa nchini kwetu.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kueleza.
Ukweli semina imenipa faraja kubwa na ina matumaini makubwa sana, na nimepata kujua jinsi gani mawasiliano yanavyofanya kazi katika Tanzania, na naomba kwamba wahusika wa haya mawasiliano, mfano kama kampuni binafsi ambazo zinashirikiana na TCRA katika kufanya haya mawasiliano, basi wazidi kuboresha mawasiliano, kwa sababu sasa hivi mawasiliano ndo kila kitu duniani. Bila mawasiliano huwezi ukafanya kitu chochote.
Masafa ni kwa Kiingereza wanaita frequency au wanaita wave, radio wave au wanaita electromagnetic wave au electromagnetic spectrum. Hii ni kazi yake kubeba yale maudhui. Kwa mfano mimi nikiongea sasa hivi natumia mdomo. Mdomo ni kama ni source, sauti inatoka. Sasa hii sauti inatoka inapitia wapi? Inapitia hewa. Ndio maana inakuja kwenye sikio lako. Kwa hiyo mdomo wangu ni transmitter, sikio lako ni receiver. Lakini sasa ukiwa karibu, Ndio maana unasikia. Je, kwa mfano huko Fumba sauti yangu utasikia? Huwezi kusikia. Lazima tuwe na teknolojia nyingine ya kuibeba hii sauti yangu kuipeleka huko, ndio tunaita radio wave au electromagnetic wave. Inategemea teknolojia gani unatumia kuipeleka sauti yangu sehemu moja sehemu nyingine.